Tu kichwa kinanizunguruka. Karibu ndugu yangu.
Mimi na swali hapo MWIJAKU, sasa sijajua wewe ni balozi au unaendesha hii kampeni ya uzinduzi.
Yes, mimi swali zuri sana. Unaitwa nani?
Mimi niko 30 mara mbili.
Yes, nimeshavuka kwenye mambo ya ubalozi. Mimi ni partner. Umeona, ni partner kwenye project kubwa za uwekezaji. Nilimwandikia mawazo, niliona anawekeza kwenye vitu vingi, nikamwambia hebu jaribu kwenda na kasi ya serikali. Tutafute uwekezaji to grow, then tutafute opportunity za watu kuweza kuwasaidia. Kila mtu anajenga hoteli. We don't need hotel. We need apartment, kwa sababu mimi nimeenda nchi nyingi, Marekani wapi. Kuna muda familia inatoka, baba, mama, mtoto, dada wa kazi, wanahama miezi miwili, wanakwenda kukaa kwenye apartment afu wanarudi. Kuna watu wanafanya renovation nyumba zao. Kuna mtu mfano kama mimi hapa, mwakani gorofa nalibadilisha lile. Sasa nitaenda wapi na familia yangu? Unatoka unakwenda kwenye apartment unakaa miezi yako mitatu kisha unarudi. Nikamwambia tuje na mfumo wa apartment the classic. Naomba tu partner. Kwa mimi ni partner katika maswala mazima ya ushauri, lakini maswala mazima ya uwekezaji, kama vile alivyokuwa Engineer Hersi kwa Ghalib Said Mohamed. Ghalib hawekezi popote pasi na kumtangulizia Engineer Hersi. Yeye ni partner wake wa kumwambia wapi kuwekeza wapi. Kwa hiyo mimi kwenye swala la ubalozi nimeshavuka. Mimi tuna partner na kula faida mwishoni. Hizi kuchukua milioni 10, sijui milioni 5, milioni 10, 15 njoo bara, huko nishavuka ndugu yangu. Lazima ufanye vitu kwa target. Ukiona nimekuita press, nipo na kampuni, uje tumepartner. Mwene mwingine mwenye swali?
Show ataenda kufanya Yammy hapo kusherehesha watu, na kawaida ya Yammy akifanya zile live performance zake kuna vitu huwa hafanyi vile ambavyo anavifanya sometimes kwenye challenge za nyimbo zake. Pengine awahakikishie wana Dodoma kuna vitu vile kama vya kina Raisi wanavyofanyaga kwenye clip zako, anaweza akaziona live labda kwenye show yako hiyo, mambo fulani yanayobarikiwa.
Yes, lazima kwa sababu tumejipanga.
Na najua vijana mnachotaka si kiuno. Yaani shida yake aone viuno tu pale. Usiniangushe.
Sawa.
Kula bamia sana. Unanielewa? Achana na nyanya chungu, kula bamia sana. Alafu malizia na asali lamba. Ukipanda kwenye stage pale, yani kiuno ukate. Yani kama ndoa ya mtu tunakwenda kuharibu pale. Swali lingine ndugu zangu waandishi, leo nimepata maswali mazuri sana. Mmesomea wapi nyie? Hii mtakuwa mmesoma UD nyie. Mwingine mwenye swali, Ali, sijakuzoea hivyo.
Na mimi naona kama Nipo bosi.
Ricky yuko wapi? Simama uje uniulize swali. Nakufahamu wewe. Ana maswali mazito. Wewe umeshamuona Yammy akipaa stage anaimbia mawaziri. Ushawahi kuona?
Mzungumzie kidogo Karen pia kusema.
Karen tutakuwa naye na Karen atakwenda kutuambia. Atakuwa kwa nini wanamgombea Vunja Bei? Yeye, Diva na Rushaina watakwenda kutuambia pale. Kwa sababu Karen tutakuwa naye na official naye. Tutakuwa naye official naye. Tena official naye ni mkazi wa Dodoma. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Karen Simba sijajua ni mwenyeji wa wapi. Lakini Arusha, tutakuwa naye pale. Kwa swali litakaojibiwa pale wakiwa kwenye apartment, je, wako tayari kumruhusu mwanaume alikuwa anamgombea kuja kulala hapa? Tauliza.
Sasa umekuwa ukimtahadharisha sana Yammy.
Yeah.
Kuhusu huyo tajiri mmiliki hizo apartment. Ni kwa nini una wasiwasi naye?
Siku zote watoto wa kike kwenye hela nao huwa wanakuwa wanajisahau. Wala nisidanganywe mdogo wangu. Ndio maana pale wakati tunapanda nimekuombea dua.
Amen.
Mungu akupe umri mrefu, lakini Mungu akutunze na husda na tamaa.
Amen.
Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike, tamaa. Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike ni tamaa. Anatamani kuwa na vitu vizuri. Anatamani kuwa na maisha fulani. Anatamani kuwa na gari fulani. Anatamani kuwa na standard fulani. Kwa hiyo ili aipate, akiona kuna mwanya wa sehemu unakuta anajiangusha ili aweze kupata. Kwa hiyo nimekuadharisha. Tunakwenda Dodoma, matajiri wako wengi. Wanaalikwa matajiri wengi. Shukuru na ulichokuwa nacho. Upo kwenye lebo nzuri, nzuri inakusaidia na inakufanikishia kila unachohitaji. Pale LC Luxury Apartment watakuja matajiri wengi, wasikuhadae. Anataka kutunza atunze. Hata akitunza milioni 10, milioni 7, milioni 8, wala usihangaike naye, pokea. Lakini akija DM, njoo hotelini mwambie no. Na procedure. Mwambie nampenda mpenzi wako Mbosso. Unaambia sasa niko na Mbosso.
Jamani, naomba kwanza niweke hili swala.
Ehe, la Mbosso.
Mimi sina mahusiano na Mbosso.
Kakuacha.
Hapana.
Kakuacha. Mwanzo ulikubali hivyo kakuacha. Na mapenzi, na nilikwambia mapenzi ya uraia.
Unajua ni nini?
Unaingilia MWIJAKU, acha ongee.
It's all about project. Na yes, Tulitaka kufanya uhalisia tu kwenye sanaa yetu ionekane kama hivyo, lakini hatuna mahusiano.
Ikitokea Mbosso anataka kukuoa na Mbosso tunajua hana mke.
Ngoja.
Uko tayari kuolewa na Mbosso?
Sidhani kama haiwezi kutokea.
Hata mahusiano kawaida, acha tu kuoa, mahusiano tu
Wewe sio Mungu.
Kwa mfano ikitokea.
kawaida.
Sijajua bado.
Yeye
Haijatokea kwa nitaamua.
Hajakutongoza.
uishi kwake.
Asana wewe.
Hapana. Hapana jamani.
Kwako hujafika?
Labda tumuulize ushakukutana na Mbosso labda kwa namba fulani hivi.
Sipajui.
Yaani ulikuwa unajiachia sana na Mbosso yani.
Maana
Mshedede.
Hapana, unajua ilibidi nijiachie kwa sababu unajua mwanzo mimi nilikuwa naogopa. Lakini nikashauriwa unatakiwa ujiachie kwa sababu hii ni kazi yako, hii ni sanaa yako, umeona Na inabidi tuoneshe uhalisia.
Okay.
Yes, kwani
Sasa kwa nini sasa unakataa? Project ishaisha?
yes, tushamaliza nitadumu naye. Ilikuwa tulianza na ile ya Barnaba.
Lakini huwa mnawasiliana mara kwa mara, si ndio?
Nitadumu naye sana.
Yeah, tunawasiliana.
Haikukuletea shida labda kwa mpenzi wako au yeye mpenzi wako pia msanii?
Hapana, sikuwa na mahusiano.
Sasa hivi unayo. Lakini hata kama ngoja Yammy.
Sasa malizia kujibu hilo. Unayo?
Subiri kwanza, endelea.
Ajibu kwanza la mwandishi.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano eh?
Nitajibu siku nyingine. Nitajibu siku nyingine.
Lakini Yammy.
Na kwa nini Yammy unapenda kuachia kitovu chako nje?
Ni kitu tu ambacho ninapenda. Unajua kila mtu ana kitu chake anachokipenda eh?
Sasa yutako ana, sasa kitovu asiachie.
Jamani.
Yaani waandishi bwana. Sasa waonyeshe. Maka wengine wanalingia mashepu. Shepu unalo dogo.
Nalo bwana, nalo. Lakini linajitosheleza.
Lakini ni dogo.
Si dogo sana.
Wewe unataka uonyeshe kitu gani? Yammy, lakini ngoja kwambie. Na mimi mwenyewe kweli hapa waandishi wamenikumbusha swali la msingi sana. Vile ulivyokuwa unajiachia kwenye mashuka, mmevaa mmependeza vile kweli. Haya, lakini kaomba.
Amna.
Namjua bwana.
Hapana.
Mbosso namjua.
Hapana, anapoonekana si.
Niheshimu bwana. Niheshimu Yammy, niheshimu.
Wewe Mwijaku unamjua?
Mbosso.
Eh.
Mbosso. Sasa paka umweke nyama hapo.
Hapana.
Mbosso. Sema havikudumu.
Amna, sio
Na sio dhambi kuachika.
Mungu wangu.
Sasa Mwijaku unang'ang'ania wewe unajua kweli?
Hapana. Yaani
Hivi nyie Mbosso mnamjua?
kafanya nini? Wala alafu.
Nivae na miwani na kuonea aibu.
Au ilikuja kwa bahati mbaya.
Eh?
Baada ya kutoa location labda bahati mbaya.
Lakini naona mpaka comment za kina Zuchu akita shemeji kina Diamond
Sasa wale si lazima tu washereheshaji.
Mwenzio kashaachika huko.
mpaka Nandy Billnass alisema sio ulete mahari na nini.
Amna, ni mambo tu ya utani, unajua na masiara.
Okay.
Lakini ni swala.
Kwa nini Mbosso hajatoa kauli? Wewe mbona una crush Mbosso wala hajazungumza popote? Kwa nini wewe ndio una
Hapana.
Basi ndo kamwacha.
Jamani, hapana, mbona lakini yeye pia anasema si hatuna,
Eh?
Ya.
sisi ni washikaji, hatuna mahusiano.
Okay, Yammy, hebu kuwa honest. Wewe ni mwanaume wa namna gani unamhitaji kwenye maisha yako?
Mwenye kitambi kama mimi. Tell them
Yeyote, lakini ajue tu kunihandle, napenda kupendwa vizuri, kudekezwa, kubembelezwa. Napenda mwanamume ambaye yupo romantic. Yes.
definitely.
Kwa nini mpaka sasa hujaingia kwenye mahusiano? Umri bado hujaingia?
Sijaamua kwa sababu
Lakini tayari mapenzi ushayaanza, ulishaanza.
bado.
Yammy.
Mbosso sio vitu vyako eh?
Kwa nini?
Kwa sababu ni mfupi labda.
Hapana, nimesema mwanamume yoyote.
Mwijaku wewe kwa nini hutaki kuamini?
Yammy hujaanza mahusiano.
Mwijaku hebu niache.
Sasa tukienda LC Luxury Apartment Dodoma tutajua ulianza mahusiano hujaanza.
Sawa.
Tutamuita daktari pale wa Dodoma aje tuangalizie kuna kawaida.
Sawa.
Lakini all in all mimi I'm so proud of you.
Tuweke swali kidogo hapo.
Thank you.
Unakomalia kwamba Zuchu ameachika na leo Baba Levo amesema kwamba wako sawa na Mondi.
Ndoa hamna pale.
Shida sio ndoa.
Hamna, kashaachika.
Wamerudiana.
Zuchu hawezi kukosa akili huko.
Mwijaku
Zuchu hawezi kukosa akili hivyo, kashatumika sana. Sasa hivi ni wakati wake wa kufungua lebo yake.
unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Fungua lebo.
Afungue lebo yake.
Lebo.
Kutumika basi. Nitampigia simu Bi Hadija, nitaongea naye. Niko tayari kutoa gorofa langu lile lebo yake. Zuchu Gang. Juu kule wanakaba na kulikoni wanakuwa wanavuta shisha.
Mwijaku unaiona Cybertruck ikija Tanzania? Cybertruck unaiona ikija Tanzania?
Hamna mletaji. Wewe mtu hivi unajua huyu nimejua Cybertruck ni. Unajua kuna watu wengine wameamua wanapenda kusafiria upepo. Eti nimenunua Cybertruck. Mimi nilikuwa Marekani she. Sio kwa hapa lile. Wewe umenunua Rolls Royce mwaka 12, wenzao washabadilisha Rolls Royce new model 9. Davido angalia juzi kamnunulia mfanyakazi wake Rolls Royce new model. Wewe upo na Rolls Royce brake ikifunga brake hapa na Burati kelele tupo. Tulolipanda tuna ushuhuda, nyie hamjajua ile gari panda ndani usiye kelele. Mmelipanda, mimi nimelipanda. Mimi namuuliza vipi hizi vipi?
Diamond anakosa milioni 500.
Ngoja ngoma inaoshusha chini yaka sasa real estate.
Wewe Mwijaku wewe mlekeze.
Nyinyi mimi siwaambii ukweli. Mimi nimepanda lile gari kutoka Posta Gari akipiga, tumefika pale Hayati anapiga breki, unasikia ndani la nikauliza breki hizi brake pad zimeingia maji au nini? Ndio lilivyo. Anahangaika, ndio lilivyo. Mimi ngambia utakuja kuja. Nilisema hapo kwenye gari, nilisema kwenye gari, nilisema, sikusema.
Mbona mimi anacheka?
Nilisema kwenye gari breki zinapiga kelele.
Mwijaku, Yammy analijua?
Hawezi kujua, usimuingize mtoto watu kwenye wewe, tulia kwenye mahusiano na wasanii, acha.
Sawa.
Twende ukaimbe kwa Chidiaka Real Estate Dodoma uenjoy. Ana hela huyu. Chidiaka huyu ana hela, sio kama Mwambino mongo mongo kanyoka. LC Luxury Apartment tunataka kuzindua classic. Na watu na waandishi nataka niwape ofa. Nyote mlokuja hapa. Ukiwa na safari yote ya kwenda Dodoma, unalala pale LC Luxury Apartment bure.
Mimi
Wewe chakula sikusema. Kuna mic hapa. Movie unaangalia. Lakini swala la chakula no, unajipikia.
Mwijaku, Baba Levo amesema Diamond kesho nunua Cyber.
Cyber jamani, cyber sio kwa hapa. Tuliaminisha walisema hata kuja kutuambia kazulumiwa tena hela. Cyber sio kwa hapa, mimi nilikuwa Marekani.
Mbona Cyber si kama dola 200,000 tu?
Dola 200,000 anayo. Dola 200,000 anayo. Nyumba inamshinda ile liko Boma.
Rolls Royce kwani bei gani Mwijaku?
Ngoja nikwambie. Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu. Ndio maana hataki kutembelea. Kuta anatembea magari mengine. Ile gari amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kabla hajamuua ile. Gari haishiki, breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa, unaipaki unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa, ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi, breki hazishiki. Wewe mwambie mwisho ile gari kama imeshawahi kuvuka Mbezi, Mlimani City, Wavuvi, imeenda wapi sehemu nyingine?
Hata si inakula sana wese na maji.
Kumbe hana uwezo wa kumiliki sasa. Umekuja kaangukia kwenye mawese. Yaani unanunua gari unaanza mafuta. Mpumbavu. Unanunua gari uanze mafuta. Lazima aje ajifunze. Tunakwenda Dodoma, mtaona gari inayotembelea Chidiaka.
DC, nataka tufahamu busara zako kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea kule Kariakoo, lakini na kile ambacho mabinti ambao walikuwa wamekifanya uchangishaji pesa Niffer pamoja na Jui.